Kipenda roho, you love me, I love you more. Umekalia nafasi ya roho ya upendo. Na terema, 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 wendo naifanya na terema, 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 kamoyo kangu meka te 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 ta. Kamoyo kangu meka te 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 ta. Whoa, whoa, ooh, mm, mm, I'm the one, wala hauwezi kufanana. Ganganga, you know, you know, before ujue habibi kipenda roho mo ya upendo wendo naifanya na terema terema terema, wendo naifanya na terema terema terema, kamoyo kangu meka te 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 ka, kamoyo kangu meka te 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 ka.
Jue. Terema, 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 terema. Hey, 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 hey. Hii sauti jamani, hata kwenye nyimbo na bado kwa microphone hapa hivi iko tu the same. Sijui kama Mwashumbe, nakuona Mwashumbe ameshakuwa photographer tayari eh? Ameshaondokea microphone eh? Yes, Echo 254.
Naam, nashukuru Mungu anasaidia kabisa.
Habari ya siku nyingi baada. Maisha iko vipi?
Maisha mazuri.
Na kutoka tuachane hapa hivi, project umepiga ngapi sasa hivi?
Kama nne zaidi nadhani, zaidi ya nne.
Kutoka the last time ulikuwa hapa zishafika nne tayari.
Yeah, zaidi ya nne, si hata zishafika zaidi ya nne.
Gani na gani na gani?
Nilifika kabla ndakuanza
Yes.
au nilikuja wakati ndakuanza?
Ilikuwa ni period gani hiyo?
Kuna wakati fulani umekuja, sidhani kama ni hiyo. Hiyo ni kitambo sana. Anyway, umekuwa ukipiga mziki and so far what's new? Nini kipya?
Kipya kipya kipya.
Okay, najua umetoa project kama nne kando na mziki, labda kimaisha, nini kipya? Umeoa labda?
Ilikuwa lazima uulize tu, ilikuwa hata yeye mwenyewe hakuwa ana expect jamani.
Kipya kipya ni uzima na hatua niliyopiga.
Ama ulienda kupiga maombi pia kule?
Maombi wapi? Huko kuna kupiga maombi, kwa sababu maombi yanapigwa mahali popote.
Kule Kilifi. Unajua kuna mahali watu wa Malindi kule, Shakahola, labda ulienda Shakahola.
Hapana, hapana, mimi napiga maombi mahali popote.
Pali popote eh.
Pahali popote kwenye nitakuwa.
So generally kila kitu imekuwa fiti eh?
Hata nikaa msituni napiga maombi.
Wale wanapiga msituni pia.
Shauri zao, lakini mimi napiga maombi yangu, mimi napiga mahali popote nikiwa. Kabisa.
That's good eh. So kati ya nyimbo ambazo umeachia kutoka ile nyakati ni gani na gani na gani?
Kuna Ndakuyanza, ipo Terema, kuna hii Nimeloa. Yeah. Hizo hizo baada ya Jeuri, sijui kama tulikutana muda wakati wa Jeuri, ndio maana nikasema ziko kama nne nne nne, yeah.
Ziko tatu. Yes, wakati wa jeuri, wakati wa jeuri. Yes. Nne. Ehe. Any new challenges? Tunajua zile challenges za kawaida zile za of course pesa nini. Any new challenges maybe kwenye upande wa mziki, maybe umekutana na competition una feel kwamba imeongezeka.
Challenge ni kawaida, challenge kawaida kwa katika kila biashara yote, sio mziki tu. Challenge ziko kibao zenye ambazo napambana nazo.
Wajua pindi unapoendelea kusonga katika maisha, ukiingia level fulani unapata kila mji una mashetani yake, so kila level ya maisha pia iko na challenges za kwake pale hivi.
Kabisa kabisa na kawaida kabisa na kawaida, kila hatua yenye utapiga lazima upatane na challenges. Mimi challenges zangu yenye ambayo bado napigana nazo ni za tu kufikisha mziki wangu kwenye nataka kufika, kwa sababu bado haujafika. So hiyo ndo ambayo napambana nayo sana, ndo ambayo ndo challenge yangu kubwa kabisa.
Hiyo ndo ile challenge sasa, ile ya kusambaza ule mziki, kwa sababu nyimbo uko nazo nyingi sahii tayari.
Nyimbo niko nazo nyingi, lakini sasa kabisa
Nzuri nzuri tena quality. Yes, upande wa producer production pale nadhani wanafanya kazi nzuri tena safi kabisa.
wanafanya kazi nzuri sana. Yaani challenge yangu sana mimi ni kwa mashabiki, kwa mashabiki Kunisapoti zaidi kwa sababu nashukuru nina mtu nyuma mmoja ambaye yuko na mimi.
Yes.
So kilichobaki ni mashabiki zangu wapokee chenye ambacho niko nacho, wakipeleke kwenye kinafaa.
Okay, sawa sawa. Do you think on your side you are doing your best, especially kwenye upande wa marketing your music, your work?
Kabisa.
Do you think you as a person now?
Mimi najiamini na huwaga unatakiwa ujiamini, mbali na mimi kujiamini hivyo pia unatakiwa
Unaamini kwamba wewe you are giving your best?
kabisa. Mimi naamini
Manake najua kuna wasanii wengi ambao wanasema kwamba wanapata challenges, lakini ule msanii hajitumi. Hajitumi katika kuhakikisha anasukuma mziki wa kwake.
hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, hiyo hapo hujakosea, hiyo ni kweli.
Mhm.
Lakini kimimi, acha tu niseme kimimi, mimi najituma sana, najituma sana, mbali na kuwa nina management, mimi mwenyewe huwaga lazima nihakikishe
Mhm. Mhm. Mhm.
mziki wangu nimeusukuma mahali fulani, kwa sababu hata huwezi amini, wajua kuna baadhi ya wasanii, kwa mfano ametoa ngoma leo,
Mhm.
atasukuma hiyo ngoma hiyo wiki na basi imeshaisha hivyo, yeye anaona tayari ndo imeshaenda.
Mhm. Yeah, tumeona, yes.
Lakini mimi hata ngoma yangu ambayo nilifanya kitambo hadi leo hii bado na share iende kwa watu wengine waifikie.
Mhm.
So najituma sana kwa sababu mimi naamini bado sijafika kwenye naenda
Mhm.
sana sana sana. So mimi naamini kuwa nafanya vizuri.
Okay, what's your experience?